Kila mafundisho uliofundishwa katika madhabahu hii, awe askofu, mchungaji, askofu pia aliotoka sasa hivi, uyashike vizuri, kwa sababu neno la Mungu linakupa mamlaka. Neno la Mungu linakupa nini? Wangapi wananielewa? Neno la Mungu ndio linakupa mamlaka. Yaani ukiona watu wanaponywa kwa jina la Yesu, magonjwa ambayo yalikuwa yameshindikana, huyo mtu ana neno la mamlaka. Na ndio maana kwenye mafundisho, kama hautahudhuria mafundisho, kutakuwa na shida. Itakuwa na shida wapi? Kwenye kuhifadhi mamlaka. Na ndio maana unaweza kukuta mtu ameokoka lakini miaka 10 ana shida ya kutosha. Kwa nini shida iwepo na uko ndani ya Mungu? Yamkini sasa hata utendi dhambi lakini bado una shida. Kuna upungufu katika wokovu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna nini? Kuna mapungufu. Tafuta, kwa sababu Biblia inasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Alisemaje? Mtakeni Bwana na nguvu zake. Maana yake neno la Mungu linakutia nguvu pia. Linakutia nguvu. Sasa ukija tu ukaingia kwenye miujiza, lakini hujui miujiza imetoka wapi, lazima uikae kwenye mafundisho. Na ndio maana mtu kwenye wokovu wake anatangatanga kwa sababu hana mafundisho, asikilizi mafundisho. Yeye amepata upako, ni anakimbia kama mtu ambaye ameokota dhahabu alafu hajui maana ya dhahabu. Utahifadhije dhahabu? Utafichaje? Unaweza kuwa na nguvu ya Mungu lakini ukashindwa kupenya mahali kwa sababu usikilizi waliokutangulia mbele kukufundisha neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana askofu alipokufundisha hapa, awe mchungaji, askofu amesimama hapa akakufundisha, hifadhi maneno ya Mungu ndani yako. Unaweza kuwa na upako lakini hauna neno la Mungu, utaishije na ile upako? Na unaona adui anavyohangaika na sisi usiku na mchana. Lakini ukiwa na neno utamshinda adui. Zaburi 105, hiyo mstari moja tu nataka. Unaanguka kwa sababu gani? Unaanguka kwa sababu hutaki kusikiliza mafundisho. Na ninapenda sana Waisraeli wanaipenda mafundisho. Nafurahi sana.
Onyesha makofi yako